Wengine wote tusimame.
Ndugu zangu, sasa tunamsindikiza ndugu yetu Baba Askofu Hayati Alfred Maluma katika safari yake ya mwisho ya kujiunga na ndugu zetu marehemu. Tunatimiza wajibu wa kuuzika mwili wa mwanadamu ilivyo desturi ya waamini. Tunamweka ardhini kama mbegu. Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Tunamwomba Mungu kwa imani, yeye ambaye kwake vitu vyote vinapata uzima, amfufue ndugu yetu na kumwingiza kwenye uzima mpya. Amfanyie huruma wakati wa hukumu, aopolewe na mauti na kusamehewa madeni yake. Apatanishwe na Baba na kuchukuliwa mabegani pa mchungaji mwema, na hivyo astahili kupata furaha ya milele na kukaa miongoni mwa watakatifu katika jamaa ya mfalme wa milele.
Huwezi kumbuka dhambi, e Bwana. Nani e Bwana angesimama? Toka chini na kulia, e Bwana. E Bwana, usikie sauti yangu.
Ndugu zangu, sasa tumsihi Bwana atuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tusali kwa moyo kama tulivyofundishwa na Bwana. Baba yetu na mlango wa Jehanamu astarehe kwa amani. E Bwana, na usikilize sala yangu. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana mwingi wa rehema, tunaiweka roho ya huyu mtumishi wako hayati Askofu Alfred Maluma mikononi mwako. Tunayo matumaini ya kweli kwamba atafufuliwa na Kristo siku ya mwisho, kama wote waliokufa katika Kristo. Tunakushukuru kwa ajili ya mema yote uliyomjalia huyu mtumishi wako katika uzima huu. Mema hayo yote yawe kwetu sisi ishara ya wema wako na ushirika bora wa watakatifu katika Kristo. Basi e Bwana, uyasikilize maombi yetu kwa huruma yako. Umfungulie mtumishi wako milango ya paradizi, nasi tuliobaki nyuma tutulizane kwa maneno ya imani hadi tukutane sote katika Kristo tupate kukaa nawe. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Wakusindikize.
Utakapofika huko, mashahidi wakupokee, wakusindikize malaika, wakusindikize malaika.
Wachache wa serikali.
Uifurahie raha ya milele pamoja na Lazaro aliyekufufuka zamani. Wakusindikize malaika, wakusindikize malaika. Njooni enyi watakatifu wa Mungu, njooni enyi malaika wa Bwana, mkaipokee roho yake. Wakusindikize malaika, wakusindikize malaika. Mkaipeleke mbele yake yeye aliye juu, akupokee Kristo aliyekuita. Wakusindikize malaika, wakusindikize malaika. Nao malaika wakufikishe kifuani pa Ibrahimu, mkaipokee roho yake. Wakusindikize malaika, wakusindikize malaika. Mkaipeleke mbele ya yeye aliye juu, raha ya milele umpe Bwana. Wakusindikize malaika, wakusindikize malaika.
Ndugu wa marehemu mmoja asogee sehemu ya kaburi, na viongozi wa serikali ni wale wachache ambao waliainishwa.
E Bwana Yesu Kristo, uliyeshinda kaburini siku tatu, umeyatakatifuza makaburi ya wote wa kuaminio, ili makaburi hayo yanapotumika kuzika wafu yaongeze tumaini lao la ufufuko. Ulibariki kaburi hili, umjalie kwa huruma mtumishi wako hayati Askofu Alfred Maluma, ambaye mwili wake utalala katika kaburi hili, apumzike kwa amani mpaka utakapomwangaza wakati wa kumfufua wewe uliye ufufuko na uzima, na katika nuru ya uso wako Aone mwanga wa milele kule mbinguni, unayeishi na kutawala daima na milele. Kwa kuwa Kristo amefufuka wa kwanza katika wafu, tunamkabidhi huyu ndugu yetu hayati Askofu Alfred Maluma kwa Bwana, ili ampokee katika amani atakapokuja kuifufua miili yetu ya unyonge na kuifanya ifanane na mwili wake wa utukufu, amfufue naye.
Usipige magoti hapo, shikilia vizuri. Hapo ni nani, tafuta kidogo na ufike.
Moja. Isije mkainua mashine ndani, shikilia mashine. Bado kipande.
Imefika.
Ndio nani?
Mtoe nje.
Tunashusha kidogo. Haya, sasa
Kanyanyuka.
tulisogeze kule, tulisogeze kwenu. Nyanyua,
Ishuke zaidi, ishuke zaidi.
ishuke zaidi.
Inashusha hapo itakita.
Bado bado bado, subiri kwanza.
Sogeza mbele, sogeza mbele. Sogeza mbele. Sogeza mbele, ile katikati. Sogeza mbele. Haya, hapo iache ishushe.
Na goti huko, sogeze huko
Eh, teremsha tena. Hapo.
hapo.
Hapo sawa sawa.
Haya, sasa
Shusha.
inashuka hapo. Mvuteni huko
Kidogo. Haya.
hapo, huko linashuka.
Hey.
Mshike kamba, mvutie kwa huko, mvutie kamba kwa huko.
Uishushe taratibu. Umesikia?
Kamba usivute, uisaidie isi nani.
Kamba iache. Kamba usivute, iache yenyewe. Iache yenyewe inashuka yenyewe. Wewe usishike. Huyu yuko tu inashuka tu basi. Yaani hapo iko. Kama leta. Lakini
Toka zamani Toka zamani
Space imeacha ndogo. Space imeacha ndogo. Huko hamna shida. Yaani yuko
Kamba tunatolea huku. Fungua hiyo. Kwa pembeni. Alafu ndio tuinyanyue, maana tunaenda taratibu. Tuweke kwa pembeni. Alafu
Hiyo hapo ivute hiyo. Ivute hiyo.
amna, inatokea hivyo hivyo, sio kwa pembeni.
Mpaka ivute
Inavutwa. Sasa subiri kwanza, usi nani?
Katika maji na Roho Mtakatifu ulibatizwa. Bwana ayakamilishe yote aliyoyaanzisha kwako ulipobatizwa.
Amina.
Mwili wako ulikuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana aiburudishe roho yako kwa harufu nzuri ya mbinguni.
Amina.
Wewe ni mavumbi, unarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Amen.
Amina.
Sasa ni wakati wa kuweka udongo kwenye kaburi. Maaskofu wote, kiongozi mmoja wa serikali ngazi ya juu, mwenyekiti wa Umoja wa Mapadre Jimbo la Njombe, mwenyekiti wa Umoja wa Watawa Jimbo la Njombe, mwenyekiti wa Halmashauri ya Walei Jimbo la Njombe, ndugu wawili, Utoto Mtakatifu aweke mmoja, Umoja wa Vijana Jimbo la Njombe mmoja, marafiki wa marehemu watawakilishwa na Mama Luena, Mheshimiwa Philemon Luhanjo, Katibu Mkuu Kiongozi mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Anna Makinda, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mkuu wa Shirika la Konsolata Tanzania, na padre aliyemwakilisha askofu wa jimbo la Muyinga kutoka Burundi.
Futa hizo zinajaa.
Ya kuwa atatujalia mwenye kunisadiki atakuwa mzima. Tuokoke katika mikono ya adui zetu, tumtumikie bila hofu. Mwenye kunisadiki atakuwa mzima kwa utakatifu na haki mbele yake. Mwenye kunisadiki atakuwa mzima.
Uandikwe ishara ya Bwana na Mkombozi wetu Yesu Kristo, aliyekukomboa kwa ishara hii. Amani kwako.
Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. E Bwana, uwasamehe kwa wema wako dhambi zao. Twakuomba utusikie. Uwasamehe adhabu kwa kutotimiza wajibu zao. Twakuomba utusikie. Uwapokee kwa wema katika uzima wa milele. Twakuomba utusikie.
Tuwaombe pia wale wanaohuzunika kwa sababu ya kifo cha marehemu huyu.
Twakuomba utusikie. Upende kutuliza uchungu wao. Twakuomba utusikie. Upende kuwatuliza kwa mapendo na upole katika ukiwa wao. Twakuomba utusikie. Upende kuongeza imani na kuzidisha matumaini yao. Twakuomba utusikie.
Mwishowe tuwaombe wazima wote, hata wenyewe tuliowasafiri katika maisha haya.
Twakuomba utusikie. Upende kutuimarisha na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Twakuomba utusikie. Uielekeze
Ilivyofundishwa na Bwana.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, unawatawala wazima na wafu, na wote ujuao kwamba watakuwa mali yako kwa ajili ya imani na matendo yao. Tunakuomba sana ili hao tuliokusudia kuwaombea, walioko bado na mwili au wale waliokwisha ingia katika uzima ujao, kwa maombezi ya watakatifu wako wote wapate msamaha wa dhambi zao zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe, e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
astarehe kwa amani.
Amina. Nampenda Maria, nampenda daima, namsifu Bikira, namsifu Mama, mapendo ya waka moyoni mwangu, wakati wa
E Mungu, roho za waamini wako zapumzika kwako. Upende kulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako alilinde. Umjalie kwa huruma huyu mtumishi wako Baba Askofu Alfred Maluma, ambaye mwili wake unalala katika kaburi hili, apumzike kwa amani mpaka utakapomwangaza wakati wa kumfufua. Umjalie aone mwanga wa milele kule mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe, e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
astarehe kwa amani. Kwa huruma ya Mungu, roho ya marehemu hayati Askofu Alfred Maluma na za marehemu wengine, Baba Askofu Raimundus Mwanyika na marehemu wengine wote wapumzike kwa amani.
Tendo linalofuata sasa ni kuweka mataji kwenye kaburi. Wengine tuketi. Askofu Katoliki Tanzania. Taji la pili litawekwa na abate mmoja. Taji la tatu Litawekwa na kiongozi mmoja wa serikali wa ngazi ya juu. Taji la nne litawekwa na mwenyekiti wa mapadre jimbo la Njombe. Taji jingine litawekwa na mwenyekiti wa watawa jimbo la Njombe. Taji jingine litawekwa na mwenyekiti wa halmashauri ya walei jimbo la Njombe. Baada ya huyo, taji litawekwa na ndugu walioandaliwa.
Hapo njiani nisikie sister, leta hilo ua hapo njiani wa mtoto
Baada ya ndugu, taji moja litawekwa na utoto mtakatifu. Baada ya utoto mtakatifu, taji moja litawekwa na umoja wa vijana jimbo la Njombe. Taji litakalofuata litawekwa na marafiki wa marehemu wakiwakilishwa na Mama Luena.
Lile liko pale pembeni pale. Ndugu.
Taji lingine litawekwa na Mheshimiwa Philemon Luhanjo, Katibu Mkuu Mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taji linalofuata litawekwa na Mheshimiwa Anna Makinda, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.